Kuja ku refresh kwenye bidii ya Shafi Comedian.
Naam.
Ila tumekuona wewe ni mojawapo ya mchekeshaji.
Yes, of course.
Kipi kilikusukuma sana kuingia kwenye industry ya uchekeshaji?
Ina hela.
Umejuaje na hela?
Juhudi.
Kwa sasa hivi unataka utuambie wachekeshaji mna hela na nyie?
Mno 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 mno.
Vibaya sana.
Sana mno.
Magari mnamiliki, majumba.
Yaani vyote, mademu hivyo.
Sasa hivi ikitokea umeenda nchi za nje, mtu gani utamwamini kumwachia gari yako pale airport?
Familia yangu.
Nani?
Familia yangu.
Muda wote utakuwa na familia yako.
Eh.
Kitu gani, ni mwanamke gani ambaye unapendelea, rangi gani ya kike huwa unaipendelea sana?
Wote wote.
Mweusi, mweupe, whatever.
Yeah.
Ni kabila gani wewe unalipenda sana?
Kabila langu Wasukuma.
Kabila lako kabila gani? Msukuma. Ah, wewe usiniambie.
Yeah.
Lakini Wasukuma wengi wanakuwaga weusi. Au wewe umemix?
Huh? Mimi nimemix bwana.
Ah, lakini macho yako vipi? Unaona macho yako yanaku appreciate sana kufanya kuingia kwenye industry ya uchekeshaji?
Yeah, of course, of course.
Eh?
Of course.
Of course. Ikitokea sasa hivi Zuchu amekuapproach mdate naye, uko tayari?
Yeah, ni kwa sababu yeye ndo ameamua afanye hivyo. Siwezi kumkatalia.
Na wewe ni msanii gani wa kike unaweza kumapproach?
Nani?
Nandy.
Je, nikasema mke wa mtu hapa.
Wewe unasema tu msanii ambaye unamudu kumapproach hapa Bongo.
Abby Chams.
Abigail Chams. Kwani Abigail Chams Mtanzania yule?
Ah, yeah, vyovyote mapenzi hayachagui nchi, hayachagui mtu, hayachagui urefu, hayachagui chochote.
We.
Yeah.
Wewe ni kitu gani ulizani unawashawishi sana wafuasi wako kufikisha content?
Ucheshi.
Nini?
Ucheshi, ucheshi.
Ucheshi. Unajiamini kabisa.
Yeah, of course.
Uko full. Ni tunda gani unalipenda sana?
Apple.
Apple? Kwa nini apple?
Lina bei ndogo afu tamu.
Ushawahi kumpa mpenzi wako zawadi ya apple?
Yeah.
Mpenzi wako ni nani?
Ni msichana.
Nani? Nani?
Ni msichana.
Msichana? Ah, wewe kabila gani? Msukuma umesema.
Mm.
Una mahusiano na mwanamke wa Kisukuma au kabila lingine?
Kabila lingine.
Ikitokea sasa hivi Gigy amekuapproach imekaa vipi?
Hiyo haipo.
Kwa nini haipo?
Janga.
Janga gani?
Yaani ni kama majivu yawe mkaa, sio leo.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ni gazeti lililosomwa asubuhi. Kwa mimi siwezi nikabeti nalo.
Na ikitokea sasa hivi Gigy ameamua kuingia na wewe kwenye mahusiano, wewe kipi ambacho utakiona kina ugumu?
Kwanza lazima nijiulize kwa nini aje kwangu, kwa nini ameamua. Lazima
Kuna kitu amekiona kwako.
mapenzi ya siku hizi mtu anaweza akakupenda tu from nowhere.
Kwa nini wewe umekuwa tayari Zuchu akiingia kwa upande wako kukuapproach upo tayari, lakini kwa Gigy Money no. Why not?
Nimesema kwamba kwa sababu yeye mpaka anakuja kuniapproach mimi kuna kitu amekiona mbele yangu. Yeah, yani maana yake sisi tunaishi kwa trend sasa hivi.
Kwa hiyo lazima uwe na character yote ile ya kumkubalia.
Yeah.
Kwa hiyo uko tayari kudate na Gigy Money?
Sina maana, siko mbali na maana hiyo, lakini sina maana hiyo. Siko mbali na maana hiyo.
Ni msanii gani wa kike wa hapa Bongo au dancer, comedian wa kike anafanya vizuri sana, unamappreciate kwa kitu anachokifanya hapa Bongo?
Namkubali wa kwanza Ruby, anakuja Abby Chams, Abigaili huyo, anakuja Nandy.
Naona umemkomalia sana Abigail Chams, why?
Kwa sababu anafanya vile vitu ambavyo yeye anahisi ni vizuri.
Tutegemee na ukitoboa masikio kama walivyo wasanii.
Hapana, kwa siwezi kufanya hivyo.
Kwa nini? Unapenda tu ulivyo natural.
Yani mimi ni kioja cha jamii. Sasa jamii inatakiwa ijifunze kwangu. Mwanamke ndo anatakiwa atoboe masikio. Sasa mimi nikitoboa masikio na mwanamke, nani anakuwa mwanamke hapa?
Sasa mbona Nali Harmonize katoboa? Mbona wasanii kibao wametoboa? Kwa wale tayari unawachukulia vipi?
Yale tunaiga maisha, kuiga kule.
Kwa nataka kuniambia wasanii wetu hapa Bongo wakubwa wameiga maisha
Kwenye vitu baadhi, sio kwenye hela, vitu baadhi.
na kutoboa pua.
Yale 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 yale.
Sasa imekuwaje wakaiga maisha? Wameiga kutoka kwa nani sasa?
Mambo ya kisasa, si unajua?
Eh?
Mambo ya kisasa hayo.
Wewe hutaki kwenda na trend kabisa.
Labda yani trend ni sila ya hela labda.
Maana tunakuona uko natural, hatuoni nywele ziko smart, kila kitu kiko smart.
Yani mimi trend nayoitaka ni kuwa na hela nyingi. Hivyo vitu vingine namwachia Mungu, siwezi kuwa hivyo.
Una mpango wote wa kumiliki ndege yako?
Ah, siwezi.
Kwa nini uwezi?
Sitaki yani.
Utaki au uwezi?
Yani sitaki.
Sitaki, ila uwezo unao.
Upo.
Uwezo wa kununua ndege unao?
Upo. Si ni kuamua tu kwamba ninunue ndege basi. Kwani kuna wangapi wameamua?
Mimi ningependa kuona ukinunua ndege, maana mimi najua hauna uwezo huo.
Kwa sababu sina hela au?
Mimi sijasema una hela, ila uwezo huo mimi naona hauna. Hebu fanya kitu mimi niamini basi.
Unajua mara nyingi wa Tanzania tuna kasumba hii kwamba mtu ukipata hela, rafiki yako ili ajue kwamba umepata hela, umpeleke baa anywe we, nasema ya kweli una hela, zikiisha akufaje. Lakini sasa mimi nafanya kile kitu ambacho sifanyi eti kwa sababu mtu aone nimefanya nini. Ninafanya ili nibadilishe hali ya nyumbani kwetu. Kwa kama ninaweza kununua ndege, nitanunua watu tu waone nimenunua ndege, lakini kama siwezi, na sio siwezi, sina hela, sitaki watu wajue, sitaki nijitape kwa watu hivyo.
Kumbe kuna ikitokea sasa hivi kwa upande wako ukiambiwa chagua eneo la Dar es Salaam ambalo kwako wewe ni lizuri kuishi, ni eneo gani?
Hivyo. Sehemu yote ambayo ina utulivu.
Wewe kwani unaishi wapi?
Nani Masaki?
Masaki. Una mpango wa kujenga Masaki?
Sio rahisi.
Sio rahisi, lakini si umesema sasa hivi mna hela, why you not?
Kujenga huwa ni process kubwa sana, yani tofauti na mtu unavyotegemea. Mtu unaweza kumiliki milioni 60, lakini ile hela ukianza kuitumia, yani unaweza ukashangaa imeishaishaje, kwa sababu namna unavyoendelea kufanya vitu ndo matumizi ya hela yanavyozidi kuwa makubwa. Leo utataka ununue gari, gari utaona ni ndogo, utataka ununue nyingine kubwa. Hapo umesahau kujenga. Ina maana unafanya vile vitu ili mtu akuone kwamba umefanya vitu fulani. Na ukiona ukijenga watu wanakudharau. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaasiliwa na mambo ya kidunia. Kwa hiyo
Lakini mimi sidhani kama mtu mwenye matarajio ya kununua ndege anashindwa kujenga.
anaweza, lakini tunaishi maisha ambayo watu watuone, ndio unachokimaanisha. Tunaishi maisha ambayo sisi tunataka watu watuone tumefanya nini, ndio maana hatujengi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Neno langu la mwisho kwamba yani kile ambacho unakiamini wewe unaweza ni kizuri, wewe kifanye. Ufanya sio kwa sababu mtu anione nimefanya hivi, nina hela, nina gari, nina pikipiki. Kama una uwezo wa kufanya kitu ambacho kiko zaidi ya hicho unachokitegemea kukifanya ili mtu akuone, hebu kifanye. Mtu hata kama akudharau, wewe fanya, afu baadaye wewe ndo maisha yako. Kwa sababu mimi sitakuja niishi na Rais Samia, sitakuja niishi na Magufuli, sitakuja niishi na Dani, sitakuja niishi na Mkojani, nitakuja niishi na mke wangu na watoto wangu. Kwa hiyo mimi nikifanya vitu ambavyo mimi mtandaoni wanione, familia yangu itakuja iharibike. Kwa hivyo fanya unavyokiweza, fanya sio kwa sababu mtu anione, ila fanya kubadilisha hali ya nyumbani. Sio ndo changamoto na vitu ambavyo sisi tunavipitia na tunavipambania hivi.
Okay, big up sana kwa time yako.
Hamna noma, asante sana.